Tunaendelea na aya ya tatu katika Suratul Fatiha ambaye ni Arrahmanir Rahim. Arrahmanir Rahim, na bila shaka Arrahmanir Rahim tunaielewa maana yake hasa kwa sababu tumesoma katika aya ya kwanza ambaye ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa tulisoma hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim. Sawa? Tulisoma katika Bismillahir Rahmanir Rahim tukasoma ile Arrahmanir Rahim. So Arrahmanir Rahim ile ambayo tumeisoma pale ndio hii ambayo ipo katika ile neno Arrahmanir Rahim. Arrahmani tulisema Arrahmanu dhurrahmatil amma ala aljamii, kwamba Arrahman yani mwingi wa rehma, maana ni mwenye rehma kwa viumbe wote wote bila kujali Muislamu, kaswali hajaswali, muumini, kafiri. Lakini warrahimu bilmuminina khasatan fi dunya wal akhirah, lakini arrahim ni kwa ajili ya waumini haswa, inaweza kwa duniani au akhira na au vyote viwili, lakini arrahim ni kwa ajili ya dunia pamoja na akhira. Cha msingi cha kuzingatia kwamba hapa ni takraru rahmati ba'da alhamdi, ni kukaririsha hii arrahman arrahim iz rahma baada ya kumshukuru, kwa maana yake baada bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, alafu arrahmanir rahim. Sawa? Kwa arrahman rahim tena imeletwa ni isharatun ila anna thamanata rahmatan liljamii wa rahmatan khasatan lilmu'minin, ni kuonyesha thamani tu ya rehma hizi kwa viumbe wote na rehma hizi kwa waumini peke yao. Hatuna haja ya kurudia sana katika kipengele hiki kwa sababu tulikishakisoma, maanake maelezo yake tutakuwa tunarudia rudia tena. Tunasonga na aya nambari 4 ambayo ni Malik Yaumiddin. Tuko pamoja eh? Aya nambari 4 ya Suratul Fatiha, Maliki Yaumiddin, yani mmiliki wa siku ya malipo au mwenye kumiliki siku ya malipo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafsiri ya Ibn Kathir anasema Maliki Yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo, ayi huwa almutasarrifu fi dhalika alyawmi wahda, yani inamaanisha kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye mamlaka kamili katika siku hiyo, yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, la malika fihi ghairuhu, hakuna mfalme mwingine, mmiliki mwingine siku hiyo kinyume na yeye, wala hakima siwao, wala hakuna hakim kinyume na yeye, kwa mwenye kutoa hukumu ndio yeye. Ndio maana pamesemwa Maliki Yaumiddin, wa huwa yaumul qiyama, lakini hiyo ndio siku ya kiyama. Yaumu yujazi Allahu fihi alkhalaiqa bi'amalihim, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa watu sasa kutokana viumbe kutokana na matendo yao. In khairan fa khair, kama ikiwa amefanya khairi basi na malipo yake yatakuwa ni khairi, wa in sharra fa sharra, na kama ikiwa ni mabaya basi yatakuwa mabaya. Kwa hiyo kifupi aya hii tuthbitu almalaku almutlaqa lillahi fi yaumi alqiyama, inathibitisha umiliki kamili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Wa taqta'u kulla da'wa lighairihi, lakini inaondosha na kuondoa kukata kabisa madai yote ya umiliki wa wasiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake kama kuna mtu anasema yeye Mungu au kuna mwingine alishaye kuitwa Mungu, basi aya hii inazuia, inaondoa hicho kitu kwamba Mwenyezi Mungu Allah ndio maliki yaumiddin. Lakini pia aya hii turabbi al-abda ala al-khawfi wal-muraqaba, inamlea mja katika hofu na kujichunga, kwamba anaposoma Maliki Yaumiddin inakuja katika fikra zake Mwenyezi Mungu peke yake ndio mfalme na mlezi wa siku ya malipo. Kwa maana yake turabbi al-abda ala al-khawfi wal-muraqaba, hapo mja anakuwa na hofu akimhofu Mwenyezi Mungu, lakini mwenye kuelewa mafahumu ya maneno haya. Sasa Maliki Yaumiddin, Malik imetumika Malik kwa maana ya mfalme au mwenye kumiliki, sawa sawa eh? Sasa ukumbuke kwamba Malik ni ismu fa'il min malaka. Hii ni ismu fa'il ambayo imetokana na neno malaka. Sawa, na wanasema watasarfa kwamba yadullu ala tamalluki wa tasarrufi tami. Hii inaonyesha kwamba ni tamalluki, ule umiliki Sawa sawa, eh? Ule mamlaka, yani watasarrufi tama, yale mamlaka yaliyokamilika, inaonyesha namna hiyo. Lakini pia watu wa balagha wanasema ifradullahi bilmulki fi dhalika alyawmi alidhharu kamali sultani walqahar, kumhusisha, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ufalme wake, fi dhalika alyawmi, katika siku hiyo ambayo ni siku ya Kiyama, ni kuonyesha kamali sultani alqahar, kwamba ukamilifu wa mamlaka ya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni yenye nguvu. Sasa kama ilivyo kawaida watu wa mantiki wenyewe na kauli wanasema man kana huwa almaliku fa huwa alhakimu walhukmu lahu wahda. Ikiwa basi yeye Mwenyezi Mungu ndio mfalme mmiliki na mtawala, basi yeye peke yake ndio mwenye kutoa hukumu. Hiyo ni Malik. Yaumi inazungumzia muda tu zamani maaluma, ni muda wa nyakati fulani maalum, yani siku ya Kiyama. Makusudio yake yaumul qiyamati bikulli ahwali, ni siku ya Kiyama na kila aina yake ya nini vitisho, eh? Sawa. Maliki yaumiddin. Ad-din ni aljaz'u wal mukafaa, yani dini maana yake ni kama malipo, sawa, na kule kulipizwa, kulipiwa, mtu atalipwa kile alichokifanya, atalipwa kulingana na yale ambayo alikuwa ameyatenda ile siku. Sasa ambisa kisheria anasema muhasabatun liibadi ala a'malihim, ni siku ambayo watu watahesabiwa na matendo yao. Ndio hii ndio yaumuddin, siku ya malipo. Kwa hiyo kitu malipo inakuwa iko hivyo. Watu wa balagha wanasema itlaqu din yushiru bil adli tamma, kutajwa neno katika ya hii din basi kuna sheria bil adli tama, uadilifu uliokamilika, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yaumuddin, siku ya malipo, ni siku ya haki, siku ambayo kila mtu atalipwa kwa kile alichokifanya. Sawa? Sasa wanasema kuna siri ya kutajwa kwa Maliki Yaumiddin baada ya Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Yani baada ya Arrahmanir Rahim ikatajwa aya ikafuata ni Maliki Yaumiddin. Haikuja kwa bahati mbaya. Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu, yani rehema. Maliki Yaumiddin ni kwa sababu lijamii alkhawfi warraja, kukusanya hofu na matumaini, kwamba matumaini yapo kwenye Arrahmanir Rahim, alafu hofu ipo kwenye Maliki Yaumiddin. Mtu anatakiwa achanganye hizo, fahuwa rahmanu warrahim, hiyo ni Arrahmanir Rahim. Tena huwa fi nafsi alwaqti maliki alhisabi waljaza, wakati huo huo pia Arrahmanir Rahim, Mwenyezi Mungu fahuwa Arrahmanir Rahim ni mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu, na wakati huo huo huwa fi nafsi alwaqti maliki alhisabi waljaza, na wakati huo huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kulipa na mwenye kutoa hisabu. Kwa kifupi Maliki Yawmiddin, siku ya malipo, sawa sawa, ni hii aya ni kwamba tuthabbitu al-adla al-ilahi, inathibitisha uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watahdimu kulla ghururi dunyawi, na inavunja kila yale majivuno na ghururi za masuala ya kidunia, lakini pia watarbutu alqalba bil akhirah, inaunganisha moyo katika mambo ya akhira. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Bila shaka tuko pamoja, eh? Ya nne hiyo, eh?